Nayo Sheikh Jafari, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa yale maswali mawili ambayo umenituma tuyaulize, yote sawa, tutamtia hapo hapo tu 100 kwa 100. Yaani ni kusema amekubali kuolewa wala hajashurutishwa, na mahari yake amepewa, sio kwamba amepewa deni, amepewa kabisa, kwa sababu huko kwa Masudi yeye ni kamanda, kwa hiyo tayari ameshakamilisha kila kitu. Sijui kama umenifahamu hapo sasa.
Hatujatosheka.
Haya basi, haina shida.
Hatujatosheka. Mahari yenyewe ni ipi? Kwa sababu itakuja siku nyingine.
Mahari yenyewe kwa ruhusa ya bwana harusi, yani kama shahidi, ni dhahabu, na dhahabu yenyewe imeshapewa
Haya, shukran.
na sio pirate, ni original.
Ilitakiwa tufahamu mahari ni nini ili bwana harusi asije kuniomba gari wakati amepanaga dhahabu. Mimi sikujua, sasa mimi nitamjibu vipi?
Ni dhahabu yenyewe kabisa.
Sababu hiki ni jambo kabla hatujafanya akidi hapa na khutba yenyewe, Waislamu tufahamu.
Asante sana.
Dini yetu ndiyo dini peke yake imekubali talaka. Umami wote waliotangulia manabii Mungu hakuwapa talaka. Na katika swala la talaka inategemea imekuja namna gani. Kuna namna ambayo ikija talaka mke analazimika kurudisha mahari. Ndio maana msidhani Mtume alilazimisha kufahamu mahari nini kwa bure. Nikahi ni kontra, na kontra yenyewe nikahi inaitwa aqdi nikahi, contrat de mariage.
في العلو والطلاق
Kontra ni lazima kuwa ma clause, le terme contractuel lazima zifahamike, ili ikiwa kesho biasia anayakuta yale ambayo yanamruhusu kuvunja hii nikahi, basi ataturudishia dhahabu ya bwana Mas'ud, tunampa. Ndo sheria ya Uislamu.
والطلاق يسمى علوا.
Pakiwa hulwa, manake hapa kuna mambo mawili. Kuna talaka ambayo ni mume anamwacha mke, hapo harudishiwi lolote mume. Pale mume anapomwacha mke kisheria harudishiwi lolote, bali anampa mke anayeachika sadaka. Tunayazoea huku nje, bwana sikutaki talaka, alafu humpe kitu, si talaka. Mwanamke hurudishwa kwao, analipwa tena. Umetoa mahari kumuoa, wewe ukamkataa, turudishie baba, lakini tupatie sadaka nyingine. Sisi tunaenda kumlea wewe. Wewe ulikuwa sisi kwetu alikuwa anakula mara mbili, kwako unamulisha mara tano. Sasa ameshazoea mara tano, kwetu atateseka. Wewe umpeleka kule mara tano, ukimkataa turudishie naye tutampokea, lakini unampa na sadaka ya kula kule mara tano kwako. Na ikiwa bibi wewe unatuletea huyu jamaa mfamia yetu, tunampokea. Ukituambia humtaki tena, wewe hii dhahabu unatuletea, tunamrudishia. Kwa hiyo hatuna deni ya mtu sisi. Ndo sharia katika Uislamu. Kuna talaka kwa bwana na kwa bibi kuna huluu. Msidhani Sheikh Hashim ameinsiste bure, ndo sharia ya Uislamu. Na ndo maana inaandikwa pale kwenye certificate. Kwa hiyo alhamdulillah, muda wenyewe ndo huu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliwatuma mashahidi na walii kwenda kumuuliza mwanamke, wakarudi wakamwambia Mtume hakujibu. Mtume akawauliza hivi, nendeni tena muulize. Akawatuma, wakarudi wakamwambia hakutujibu. Mtume akawaambia nendeni muutazame uso wake, ahiya masurura. Yule binti ana kwetu Kasongo tunasemaga kumwemweta, huko tunasema kutabasamu. Kutabasamu ni Kiarabu. Mlipomuuliza ule uso ule aliufunga au alitabasamu? Akamwambia Mtume masurura. Huyo alikitabasamu. Mtume akasema ameshajibu, kwani uso unaongea kuliko ulimi. Na mimi hata tulipokuwa tunawatuma, tulipoona ule uso ulivyokuwa unafurahi pale, tunajua kweli amekubali na ameshapokea. Basi Mwenyezi Mungu ashuhudie siku hii ya leo kwamba amekubali na amepokea. Tuseme amin.
آمين.
Amina, amina. Kwa hiyo kazi lako.
Hapa ni nafasi sasa ya kusinye ile kontra, sababu mariage ni kontra katika Uislamu, na kontra husainiwa baina ya watu wawili.
Na mwanamke anawakilishwa na walii wake. Atatakiwa walii wa mwanamke kujongea hapa. Aitwa? Majina yenyewe ni haya haya. Haya, walii wa bwana wa mke ajongee. Ungekaa kisawa kabisa. Haya. Na bwana harusi pia kujongea, amjongelee yule ambaye anamkabidhi au dada yake au mtoto wake. Lakini mimi pia nina swali kwa walii. Kuna degree gani ya parente baina ya walii na bibi harusi? Ni grand frere. Baba wa bibi harusi yuko au ameshatangulia? Hapa pia lazima tuwe tunafunza Waislamu. Hakuna mtu ana ruhusa ya kuoesha mwanamke isipokuwa baba yake au imamu wa mji wake, ila kwa idhni ya hawa wawili mwingine anaweza akapita. Je, kuna idhni moja kwa moja ya baba kumridhia kijana ndio afanye? Naam.
Mimi ndo mkubwa wa jamaa, mkubwa wa baba ya binti iko, lakini ametuwakilisha, ametuautorize tumuoze binti wako, hakuna shida.
Kwa hiyo tupe, asante. Hiyo pia tunataka tupate, kwa sababu hayo yote yanaandikwa pale.
Baraka.
Ndo sharia ya Uislamu. Msidhani mashekhe wako tuna insiste sana. Kwa kweli tunajua kuna légèreté katika nikahi nyingi inafungwa fungwa hivi, lakini ni kinyume na sharia. Kama baba yuko na ametuma mtu tunaendelea. Lakini ikiwa hapakuwa hii kauli yako, basi hii nikahi mimi nisingeifungisha.
Kabisa.
Tungemleta mzee hata kama ni mgonjwa, yeye mwenyewe atuambie namtuma fulani bin fulani. Haya basi. Hapa sasa ni mahala ambako Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama alikuwa anachukua maneno ya ushuhuda kutoka kwa yule ambaye anachukua na yule ambaye anaridhia, ili Waislamu washuhudie. Naona hapa kuna mic. Bwana Hashim, wewe ndo mwenye kumpa Bwana Mas'ud dada yako kwa ruhusa ya baba yake yeye. Nataka umpee yeye kwa kumwambia mara tatu, Mas'ud, na kuoza dada yangu kwa ruhusa ya baba yake kwa mahari mliyokubaliana na kutokana na sunna na mila ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alafu naye atakupa jibu. Au nirudi tena, Bwana Mas'ud, na kuoza dada yangu kwa ruhusa, kwani si wewe mwenye kuoza moja kwa moja, kwa ruhusa ya baba yake, kwa mahari mliyokubaliana na kwa sunna na mila ya Bwana Mtume Muhammad.
Bwana Mas'ud, nakubali kuoza dada yangu kwako kwa ruhusa niliyopewa na baba ya binti katika mila na sheria zilizopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unakubali?
Nakubali.
Ndiyo nakubali.
Mara tatu.
Bwana Mas'ud, nakubali kuoza dada yangu kwako kwa ruhusa niliyopewa na mzazi wa dada kwa mahali mliokubaliana katika mila na sheria zilizopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakubali.
Ndiyo nakubali.
Bwana Mas'ud, nakubali kumuoza dada yangu kwako kwa ruhusa niliyopewa na mzazi wa dada yangu kwa mali mliokubaliana, na hiyo katika mila na sheria zilizopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakubali.
Ndiyo nakubali. Sallu ala Muhammad.
Takbir. Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid alayhi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Peana mikono sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Wa ba'd, fa inna Allah ta'ala ahalla an-nikah wa nadaba ilayhi wa harrama al-fasah wa harrama fasah wa wa'ada alayhi wa qala ta'ala wa la taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala aidan ya ayuha an-nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wan nisaa wattaqu Allah alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam tazawwaju wa la tatallaqu fa inna Allaha la yuhibbu adh-dhawaqin wa la dawaqat. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam tazawwaju an-nisaa fa innahunna ya'tina bil mali. Alhamdulillah المحمود بنعمته المعبود بقدرته المطيع بسلطانه المرهب بعذبه. وقال صلى الله عليه وسلم تنكحوا تكثروا. وقال صلى الله عليه وسلم النساء سنة الأنبياء وبهذا تنكحوا وأنتم مسلمون. يا عباد الله أقول ما تسمعون فاستغفروا لي ولكم ولسائر المسلمين فقولوا جميعا أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله أستغفر الله
الدعاء.
اللهم ربنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا.
آمين.
يا إلهنا إن هذا من أوامرك فاتبعناه يا أرحم الراحمين.
آمين.
سهله لنا يا أكرم الأكرمين.
آمين.
يا ربنا يا سيدنا يا مولانا.
آمين.
لقصدنا بهاجتنا.
آمين.
وبك أنزل فقرنا.
آمين.
اللهم إنهما الآن يسبحون في مكان واحد.
آمين.
سهل لهما كل ما كان عليهم ثقيل.
آمين.
اللهم ثقل لهم حفف جعل كل شيء حفيف.
آمين.
حفف لهما كل ما كان ثقيل عليهما.
آمين.
يا رب العالمين.
آمين.
يا سيدنا يا مولانا.
آمين.
ربنا ندعوك كما نراك.
آمين.
إن لم نكن نراك فإنك ترانا.
آمين.
ترى حجتنا وترى مكاننا وترى ما في نفوسنا.
آمين.
اللهم ندعوك أن تسهل لنا هذا الأمر.
آمين.
اللهم كن فيه يا رب العالمين. اللهم أنت قيوم السماوات والأرض من فيهن، وكن قيوما لهذا الأمر وسهله يا أكرم الأكرمين. إن وعدك وعد حق ولا حول لنا ولا قوة إلا بك.
آمين.
اللهم إنهما تبعوا واجبك وتبعوا سنة نبيك يا رب العالمين. لا هذا سهل لهم كل ما كان عليهم بعيد لهم قريبه لهم يا تواب رحيم.
آمين.
اللهم افتح لهم أبواب رزق.
آمين.
اللهم افتح لهم أبواب رزق وسهل لهم في أرزاقهم يا رب العالمين.
آمين.
إن كان رزقهم بعيد فقربهم لهم يا رب العالمين.
آمين.
برحمتك يا تواب الرحيم.
آمين.
سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان عالم بكل مكنون، فسبحان من إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، أجب دعاءنا بجاه أحمد، أجب دعاءنا بجاه أحمد.
الله
إله الخلق يا الله، الله الله، إله الخلق يا الله، أجب دعاءنا بجاه أحمد، أجب دعاءنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، أجب دعاءنا بجاه أحمد، أجب دعاءنا بجاه أحمد.
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، أجب دعاءنا بجاه أحمد،
أجب دعاءنا بجاه أحمد، أجب دعاءنا يا مستجيبا بلا رد ولا ضد ولا جفا، يا ربنا يا ربنا اغفر لنا بهذه الوسائل الممجدة. إله الخلق يا الله، الله الله، إله الخلق يا الله، أجب دعاءنا بجاه أحمد، أجب دعاءنا بجاه أحمد. يا ربنا يا ربنا اغفر لنا بهذه الوسائل الممجدة، وتب عني لغير ذا أتكما بخير توبتي وانزل عنه هيا. الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، أجب دعاءنا بجاه أحمد، أجب دعاءنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، يا الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. أنا بالمصطفى يا ذو الجلال يا الله، سهل أمورنا وكشف كروبنا، وقربنا إليك قربة لنا في حضرات رباني من شهودك. الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل أمورنا بجاه أحمد، سهل أمورنا بجاه أحمد.
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
واجعل مقامنا فردوس نزولا يا ذا الفضل العظيم يا مولانا، صلوا عليه ربنا وسلم سيدنا محمد وأحمد.
الله الله
إله الخلق يا الله،
الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
وصلى الله ربنا وسلم سيدنا محمد وأحمد وآله وصحبه جميعا، صلاة الله ترحم ضيوفنا.
الله الله
إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا
بجاه أحمد،
سهل مرادنا
بجاه أحمد،
نصر جيوشنا. سر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
اللهم صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم.
صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم.
صل على
محمد. يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم.
صل على محمد.
يا رب صل عليه وسلم.